We fund education adequately because that is the greatest asset that we can use to develop the people of Kenya. Najua kuna vile askofu amepanga na wana ABC vile tutafanya ile kazi iko hapa, si ndio? Mko na mpango ama hamna? Mko naye eh? Haya, tutaunga hiyo mkono, hiyo mpango mko naye, and I'm sure we are going to succeed. Wizara ya Elimu tayari imepatia trustees wa university hii maelezo ya vile inatakikana ndio tuweze kulingana na sheria tuweze kuhakikisha kwamba sehemu zile zingine zote ziko sawa sawa, ndio turudi hapa muda usiokuwa mrefu, kwa mapenzi ya Mungu tuone kama tukirudi hapa mwaka ujao tukuje hapa na chata kwa mapenzi ya Mungu. Lakini Bishop, you know what you must do. Jambo la pili, ningependa pia kuwashukuru kama wananchi wa taifa letu la Kenya na kuambatana na yale askofu amesema, umoja wa taifa ni jambo la muhimu sana kwetu. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba katika mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Munisikie vizuri, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Kwanza hapa Ukambani, Ukambani imechelewa siku nyingi. Sijui kama imechelewa ama ilicheleweshwa miaka nyingi. Na mimi nimeamua kwa vyovyote, ningesema kama ingekuwa sawa sawa, ningesema mupende msipende, safari hii hamuwezi kubaki nyuma tena. Lazima tutembee pamoja kama watu wa taifa moja, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu. We must move together as a nation. Na ndio sababu mbali na mambo mengi yanaendelea katika taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwaeleze kama wananchi wa taifa letu, as citizens of this country that we are all proud of, ya kwamba katika ile mipango yote ambayo yanaendelea, tulikuwa na matatizo pale nyuma ya mambo ya uchumi, na mnaelewa ya kwamba uchumi ilikuwa na matatizo 2020, 2021, 2022 kwa sababu ya mambo ya COVID, mambo yale mengine, tukawa na matatizo. Lakini niliwaeleza ya kwamba tutafanya bidii na tutaomba Mungu na tutaweka mipango tuhakikishe ya kwamba tunakwamua taifa letu la Kenya na tunadhibiti uchumi wa taifa letu. Leo mnajionea wenyewe, dola ilikuwa 167, saa hizi tumeteremsha imekuja 129 na imekaa hapo mwaka moja na nusu. Tulikuwa na inflation 9.6, tumeteremsha chini imekuja 4.5. Dola ilikuwa imepungua Kenya hii. Leo we can confidently say we have almost 6, 5.5 months cover of import cover 11.8 billion dollars, tulikuwa na 5.7 in 2022. We have consolidated and stabilized the economy of Kenya. Na sababu hiyo ndio sasa mumeona tumeanza kufanya yale mambo ya maendeleo ambayo ni ya muhimu kwa kila sehemu ya Kenya. Na ningependa kusema hapa Ukambani tunajua, mimi nilikuja hapa 2017 kuanzisha hii barabara. Yes, I was here. Si ni kweli? Na mimi najua kuna hii barabara haijakamilika vizuri, bado iko na matatizo. Lakini sasa nataka niwatangazie serikali ya Kenya tumepangana vizuri. Last year tulienda kwa market, tumetafuta pesa, na sasa mwaka huu katika budget yetu tuko na shilingi bilioni 5.5 ya barabara zenu za hapa Ukambani. Kuna zile ambazo tutakamilisha, kuna zile ambazo tunaanzisha na mtaziona katika advertisement, na mimi kabla ya mwisho wa mwaka huu nitakuja hapa kuzianzisha hizo barabara, kwa sababu vile niliwaambia, hii sehemu haiwezi tena kuwachwa nyuma kwa vyovyote. Jambo la pili, wakati nilikuja hapa kuomba kura, na mimi nasema asanteni sana, mlinipatia kura. Nyinyi mnajua vile tulipangana, si ndio? Lakini hiyo mlinipatia ndio ilinifanya nikapita. So mimi nasema asante sana. Pia katika mpango ya kuunganisha stima Kenya, mwaka huu vile vile tumewapatia Ukambani shilingi bilioni 5.7 ya kuhakikisha ya kwamba tunasambaza stima, ili wakati tunasambaza stima Kenya, hapa Ukambani isibaki nyuma. We are committed. Vile vile nyinyi mnajua tulisema katika harakati ya kubadilisha taifa letu, pia kulete dignity katika makao, tukaanzisha program kubwa ya affordable housing na markets na hostels. Hapa Ukambani tumeweka shilingi bilioni 45. Bilioni, pesa ngapi? 45 billion ya housing, ya markets na ya hostels. Nyinyi mnanielewa? Hizi university zenu zote tunajenga hostels. Machakos University hapa. In fact, mimi nitakuja hapo Machakos University kuanzisha hostel zao hapo. Huyu Caleb anajua. Tuko na affordable housing hapa hii Ukambani yote in different towns. Tuko na markets in different places. Kenya mzima tunajenga kwa sasa manyumba 170,000, soko 400, hostels ya watoto 177,000, and that program is going on. Na tumeajiri vijana zaidi ya 300,000 katika hiyo mpango, watafika 600,000 by the end of this year na milioni 1 by next year, vijana watakuwa wanafanya kazi katika hiyo program. Na vile nimesema, kulikuwa na matatizo hapa Ukambani pale mbeleni. Watu walikuwa wanasema, "Oh, hatutaki maendeleo, hatutaki soko, sijui hatutaki affordable housing, hatutaki." Nikaita hawa maaskofu. Tunaelewana? Nikaita hawa maaskofu, wakakuja ofisini, nikawaambia maaskofu, "Sikizeni, Ukambani ni Kenya. Msijifanye watu wa upinzani kuliko wale wa upinzani." Nyinyi mnanielewa? Yes. Si nyinyi mlipigia kura Raila Odinga? Wengi wenu. Si ndio? Lakini huko Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu, Tunajenga soko nyingi kwa sababu wamekubali mapema kuliko zile zinajenga hapa. Nyinyi bado mnapinga maana. Hiyo inaitwa nini? Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka nishukuru hao maaskofu. Walikuja wakaongea na viongozi wa sehemu hii. Sasa affordable housing inaendelea, markets inaendelea, mambo ile ingine inaendelea. Nyinyi mnanielewa jameni? And that is why nilisema hapo mbeleni, kwa mbinu zote tutafanya maendeleo kwa hii Ukambani, kwa sababu mimi siwezi kukubali sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. It is not right, it is not fair, it is not godly. Mnanielewa jameni? So tutatembea pamoja. Na katika harakati hii tulikuwa na wengine huko katikati, wakati tunapanga mambo ya Ukambani, wanajaribu kunizuia kusema hapana, wachana na hawa, hawakutupigia kura, oh, wachana na hawa. Mimi nikawaambia serikali mimi nayoendesha ni ya Wakenya, na mimi nimechaguliwa kama rais wa taifa la Kenya, na mimi ni rais wa wale walionipigia kura na wale hawakunipigia kura, na Kenya itaendelea kwa taratibu hiyo. So do not be dissuaded ama mubabaishwe ama mtishwe na watu wenye akili wako naye ni kidogo. Kazi yao ni kugawanya watu, wanagawanya hawa, wanagawanya hawa, wanagawanya wale, fitina tu ya ukabila. Forget about them. We are one nation, one people with a common destiny. Sisi wote ni ndugu moja. Tumekubaliana? Pia niwaeleze mbali na mambo yale mengine yote tunapangana, na mimi nataka nishukuru viongozi hawa wa Ukambani. I work with them. Niko na wabunge, asanteni sana, wapigie makofi hawa viongozi na huyu waziri wangu, na tuko na PSS, tuko na watu wengine, tuko na directors, tuko na board members, tuko na board chairman, tuko na watu wengi, wafanyikazi wa serikali tuna